Utakapofika pale, tumia kifungashio hiki hiki kumkamata Yeze na kumweka humu. Sasa tunaongeza adhabu katikati ya familia yake. Utamtia mzee Ndesa upofu na kumkamata yeye. Kuwa mimi nashindwa kukuelewa bwana kaka.
Bwana
Haya, tunaona dharau. Ameamua kuonyesha dharau mbele yako.
Mwanangu. Mwanaume
Kamwangalia labda ana shida.
Aisee.
hivi.
Yaani hebu kwanza ngoja nikae.
Shemeji vipi tena, mbona unakuja resi?
Aisee, hii dunia ina kazi sana.
Yaani hata sielewi. Shida nini mume wangu?
Na viatu
Hapana, yani hichi kijiji kina kazi sana.
Viatu mkononi, kofia kabeba.
mkononi, kofia.
Shida nini mume wangu? Hebu niambie basi.
Aisee, jamani tuna kazi sana kwenye hichi kijiji.
Nini tena? Maana mtu amesema hichi kijiji tena shida nini mume wangu?
Mbona kama analia kwanza?
Hebu niambie basi.
Yaani ile ndoto unayoniambia ni kama kweli. Ni kweli kabisa.
Nilikuwa nakusimulia. Imekuwaje kwani?
Yaani nilikuwa natoka kijiweni kule, kufika sasa njiani, yani nilikuwa yani natembea, nilikuwa naimba imba zangu tu, nikashangaa yani ametokea katoto tu kamoja hivi.
Katoto?
Ndiyo, ni katoto tu yani hivi, sijakaelewa yani nilipofika. Yani kaona tu kamefikia kutokea. Yani ni katoto fulani tu hivi yani kanafanana sana na nani na kamjukuu kana nani ka huyu mzee Ndesa huyu.
Mbona makubwa hayo? Katoto gani tena hapo?
Yaani umri ni ule ule, yani umri kama huo huo.
Umri kama huo, lakini sio yeye, sio yeye.
Yaani sijamuelewa vizuri, yani sijamuona vizuri.
Alafu akakwambiaje?
Yani aisee.
Lakini mume wangu, mimi nilikwambia toka muda ule kwamba yani mimi nimeota, ukanikatalia, oh sijui nini, hayo ni mambo ya ndoto tu, umenikatalia. Nikakukataza kwa sababu usiondoke leo. Si unaona sasa lakini.
Lakini mimi nilikuwa sina imani hiyo tena kwa sababu alivyokufa yule nani bibi Yeze nikajua ndo tayari kila kitu kimeisha.
Lakini nilikwambia mume wangu na umezidi ubishi, yaani mume wangu wewe ni mbishi kweli yani.
Yaani kuanzia leo jamani nitakuwa nawahi kutoka kijiweni kwa kweli. Sio tukaja tukajikuta kweli tumekufa kweli.
Yaani hilo la maana shemeji.
Kweli mume wangu, wahi kurudi. Mimi kila siku nakwambia mkeo, unaniacha peke yangu hapa, unatoka usiku narudi usiku. Mimi kila siku nakwambia mume wangu, lakini hutaki kunielewa. Yaani sijui hata kwa nini.
Nimesha kuelewa.
Kijiji cha ajabu.
Yaani kijiji cha ajabu, yaani kimekuwa cha ajabu.
Yaani alivyotakiwa jamani.
Bibi Eze hayupo, lakini kwani kijiji cha Kaniki.
Yameanza.
Haya mume wangu, basi amka kapumzike ndani.
Haya, hebu ngoja niende nikapumzike.
Haya mume wangu. Shogangu, mambo ndo haya. Ya kijiji hiki. Yaani mwenzangu nimechoka, hata kuhama, natamani nihame.
Utaenda wapi? Kila sehemu mambo yapo tu.
Mwenzangu.
Haya bwana, ngoja mimi nikuache uende kamtizame.
Haya shogangu.
Tutaonana.
Sasa kwa utendo kwa majanga.
Ngoja nikamwangalia. Labda nitamwagizia aje.
Sawa.
Shoga yangu karibu.
Asante.
Japo nipo nyumbani hapa naogopa shoga yangu.
Unaogopa nini?
Naogopa mume wangu.
Kafanyaje?
Kawa mbogo ndani shoga, hamna amani, hamna raha.
Umemfanyaje?
Siku ile tulivyokuja shoga yangu.
Ehe.
Yalonikuta shoga yangu makubwa.
Mhm. Ah, mbona pole? Asa yapi hayo ya kukasirika kuwa mbogo wakati vitu situko tunaongea tu kawaida jamani.
Yaani sijui ana stress zake za maisha, mimi hata sikuelewa.
Inawezekana labda
Yaani hataki hata marafiki nyumbani kwangu.
ukiona hivyo mume wako ana lolote, ana vimada tu pembeni, atakataje mashoga? Ah, basi tukija nyumbani kwako anahisi tunakwambia ya mtaani kwake anapofanya mtaani, aende zake huko bibi. Ehe, Mzuri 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 mzuri. Hayo ndio maneno. Oh, mume wangu, mume wangu, mume wangu ndio kitu gani bwana? Yule akipindi kile sema pisi pisi. Anaeleweka.
Yaani acha shoga yangu. Hapo ndo patamu shoga yangu.
Ndo ninavyopataka mimi. Sio mume wangu kanikataza, kanifanyaje? Wanaume nao ukiwaendekeza sana shoga yangu utafubaa. Ehe.
Ila nalo kweli. Yule kaka si alinifuata mpaka nyumbani.
Usiniambie.
We, kaja hodi mpaka nyumbani. Oh, nataka nikutoe auti. Shoga, si nikajilipua.
Sitaki kuamini.
Amini ninayokuambia.
Alipajuaje?
Naelewa hata mwenzangu. Kutoka tu mimi nje, mtu huyo hapo.
Huko nenda wapi?
Nilikuwa nataka niende nikachote maji.
Hajakukuta bwana mkubwa.
Hajanikuta na sielewi angenikuta ingekuwaje.
Ungechomwa kisu. Shoga yangu, baada ya kutoa auti, sipati picha. Bana mikuku, misoda, mile, miwaini, shoga yangu ile ya kufungua paa yanamwagika. Kama nakuona ulivaaje shoga yangu?
Shoga, kijola.
Aisikia, kwani hujanipigia simu? Ya yule mama nani yule angeniambia tu.
We, hivi simu yaani shoga, kuku tu ndo ilikosekana, ila miwaini we acha tu kama yote.
Kama yote.
Shoga, mbona kujimwaga?
Ila shemeji nitamuogopa.
Na sasa hivi mimi nimekufa nimeoza kwa yule kaka. Shoga, sasa hivi sielewi wala sifikirii eti mme mkali sijui mme nini, atajua mwenyewe. Mimi ndo nishazama.
Natamani huyo mtu nimuone.
Nitakuonyeshea una haraka gani? We si wangu, we subiri.
Uwe na yeye. Natamani huyo anaotaka kumgeuza shemeji.
Na kashamgeuza, si anatamani, kashamgeuza. Yajifanya kuja kufoka oh, nini nini, kuolewa kwanza, yeye kuoa.
Anajifanya kawaka, mkali. Mkali. Mkali kitu gani kwani yeye pilipili anatembeaga na wewe?
Nashangaa shoga,
Sasa hivi babu maokoto.
ndo hivyo tu tunaangalia kutolewa, kaingia kaniweka ndani.
Hata kwanza na ulimpendia nini? Miguu kama naniliu ile.
Nawaza shoga, ila mimi
Walikulazimisha.
yaani ndo hivyo shoga, nilijichanganya tu ndo hivyo, lakini sasa hivi sijichanganyi tena.
Kwa kweli pole, bora hata mimi magradi nsolewa. Narudi ninavyotaka. Bwana ngoja sisi tuondoke, ambao hatuna ndoa. Mume wako atasija akanikuta hapa bure kikawaka. Shoga yangu, ngoja nikamwangalie Gladi wangu kwa sababu atakuwa karudi.
Aya, poa shoga yangu, kuja nikitoe.
Aya poa.
Leo nina furaha kubwa sana, nina furaha. Bila shaka binti yangu umeweza kumkamata yule tuliyekuwa tunamhitaji.
Hapana mkuu, Yeze akaingilia kazi, hivyo sijafanikiwa.
Amezuia kazi.
Ni kweli mkuu, nilikuwepo nyumbani kwa Aomi. Naomi alikuja anakimbia, alidai kwamba alikutana nanyi huko vyote.
Sasa tutafanyaje mkuu?
Hapa cha kufanya Gladi, utabidi uende mpaka nyumbani kwa mzee Ndesa. Utakapofika pale, tumia kifungashio hiki hiki kumkamata Yeze na kumweka humu. Sasa tunaongeza adhabu katikati ya familia yake. Utamtia mzee Ndesa upofu na kumkamata yeye. Tunaenda kuiongeza nguvu ili uweze kumkamata kirahisi. Leta hiyo nguvu, tuongeze nguvu, utakwenda kumkamata. Haya, kamata. Sasa hapo utaweza kwenda kumkamata Yeze kwa urahisi. Utamtia mzee Ndesa upofu ndipo uweze kumkamata. Kazi hii haiwezi kuharibika tena. Sawa.
Baba, mimi nimewaita hapa pamoja na mke wangu kwa sababu ya jambo ambalo nataka unisaidie. Jambo hilo ambalo nataka uweze kunisaidia, Hebu muulize na wewe ana mpango gani juu ya maisha, kwa sababu kama nilivyokuambia, nimemwambia habari ya kutaka kujenga nyumba amekataa. Sasa nataka na wewe muulize ili uweze kujua, je, labda mimi amenidharau au anakudharau na wewe. Kwa hiyo nataka tu muulize ana mpango gani juu ya hilo. Kwa hiyo nilikuwa naomba uweze kumuuliza ili nijue yeye yupo kwenye mpango upi kati ya hayo yote.
Haya, asante. Nasema hivi, bwana yako anasema kwamba ana mpango anataka mjenge nyumba, na wewe una mpango gani?
Baba, mimi nishakuelewa, lakini mimi kuhusu kujenga nyumba kwa sasa hivi siko tayari.
Kwa lipi?
Yaani yeye kuna siku nilikuwa namuomba hela, alikuwa anasema hana hela. Je, hiyo hela ya kujenga nyumba kaipata wapi? Na maisha ya ndani sasa hivi ni magumu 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 mpaka mi nachoka. Ila yetu anakurupuka kujenga nyumba. Nyumba ya baba huwa hawakurupuki kujenga, ni kukaa kujadiliana, mkakubaliana wote ndo mnafanyaje, mnajenga hiyo nyumba. Sasa mimi bado nakataa, lakini yeye anaforce, mimi sitaki.
Una lengo gani sasa? Maana wewe unasema kujenga, msikilize bwana yako anavyosema.
Tutajenga tu, lakini sio kwa mwaka huu. Kwa mwaka huu mimi siko tayari kabisa.
Kwani tusijenge wakati huu? Sasa wewe unasema tutajenga, tutajenga, tutajenga lini sasa hiyo nyumba? Muda wenyewe ndio hivyo unaisha. Wewe unasema tutajenga, tutajenga muda gani?
Tutajenga tu, kwani wewe una haraka ya nini jamani? Mbona mimi hizi habari zinanichosha akilini?
Zinakuchosha akilini, yaani maendeleo ya familia unasema yanakuchosha jamani.
Nimekwambia usiwe una haraka, nyumba haikurupukiwi
Ah, baba si unasikia haya maneno haya?
Nasikia.
Sasa mimi hapo nifanyaje? Ukija kusikia siku nampiga huyu hapa kwa sababu ya maendeleo yangu, usije kunilaumu baba, kwa sababu mimi nashindwa kumuelewa huyu. Ah,
Mimi naona ungesikiliza tu ya kwako ukaendelea, kwani mwanaume si ndio mwenye mamlaka?
ndio hivyo sasa anashindwa kusikiliza. Wewe mtu unakuwa unamuelekeza, haelewi. Sasa mimi nifanyaje? Mtu gani sasa anakuwa mimi nashindwa kumuelewa bwana baba. Ah,
bwana eh.
haya, si unaona dharau hizo? Ameamua kuonyesha dharau mbele yako. Ah, baba. Sasa mimi sielewi. Mimi ikiwezekana nimwache tu huyu mwanamke. Mimi nifuate mipango yangu na wewe afuate mipango yake. Kwa sababu mambo yanakuwa magumu baba.
Hapana, wewe usimwache, mwe tu taratibu, wewe unaongea ongea, unamwelekeza, kama ataelewa basi mtaenda sawa tu, lakini simwache.
Ah, bwana baba, yani baba mimi nimechoka. Yani katika kitu ambacho nimechoka, nimechoka kabisa yani. Yani sasa sielewi yani hapa nilipo sielewi chochote tena. Kwa sababu yani mipango yangu yote tujenge nyumba, tuishi, tuwe na nyumba nzuri, tuishi maisha mazuri. Lakini sasa ndo hivyo. Mwenzangu hana msimamo. Sasa anakuja kurudisha maneno nyuma. Mara oh, aliniomba hela nikashindwa kumpa. Ah, baba, mimi hapo nimeshachoka kabisa yani.
Eh, hapana, mvumilie tu, hata mje kupitia hata na watu wengine watakuja kuwaonya, mtaenda vizuri tu, lakini hasa ukisema mwache kwa si
Ndio. Sawa baba, mimi nimekuelewa kwa sababu mimi lazima nifuate ushauri wako. Lakini da, sawa, ngoja mimi baba nikuache. Niende nikaangalie mihangaiko, niende kwa marafiki kule kwa sababu tayari hapa naweza nikaingia ndani tukagombana naye, nitarudi baadaye hasira zangu zikiwa zimepungua.
nini.
Uweze.
Abela.
Sasa sikia. Sisi bado tunatoka kidogo. Bado tunataka kijiweni hapo. Ila muandalie babu kitu chochote ambacho kinaweza ukamtengenezea hata chai. Hapo sisi tutarudi muda sio mrefu. Sawa?
Sawa baba.
Ah, sawa.
Sasa mjukuu wangu Yeze, hivi unakumbuka kipindi unafanya mtihani wako wa mwisho wa darasa la sita?
Abela. Nakumbuka.
Hebu niambie, English ulipataga ngapi?
Mimi nishasahau.
Sasa unakumbuka nini? Wewe umeniambia unakumbuka. Sasa tena saizi umesahau. Ulikuwa unasoma kweli?
Kwa sababu imeshapita mtihani, mimi nishasahau.
Mimi hapo kinikumbusha mtihani wangu wa darasa la ngapi? La tatu, la tisa, sijui la ngapi. Nilipata marks zile vema zile 10 na hizo 12.
12. Kwa hiyo mlikuwa mna masomo mangapi?
Kipindi hicho sisi tulikuwa tunasoma masomo matatu tu. Basi matatu tu.
Matatu? Masomo gani haya?
Somo la kwanza kwaga kuhesabu. Tulikuwa tunahesabu, ukitaka kufaulu unaweka kamkono hivi. Hapo umefaulu. Somo la pili nishasahau.
Mbona wewe unasahau? Mimi mwenyewe nasahau.
Tayari mjukuu wangu muda umekwenda.
Mimi mwenyewe yale yamekwenda, ndio maana nimesahau babu.
Sawa. Hebu tumsubirie aje baba yako naye tumuulize za huko kwao.
Sawa.
Akirudi tu niite. Maana aliniahidi ataniletea zawadi na sijaiona na sikukuu inakaribia kufika.
Atakuwa amesahau.